Sipo single. Haina maana ya kubadilisha jina. Kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndio una matatizo. Lakini we are good parents, tuna mawasiliano mazuri na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina kwanza, the reason namba moja, niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Of course, hakuna anachokosa. Mtoto wangu ni mtoto wetu. I mean, hakuna anachokosa na anatuona wote wawili. Yeah, naweza nikalijibu hivyo. Siwezi kuingia ndani sana kwa sababu it's a family person. Wewe ukiniona unanionaje?
Miaka 2 picha zilitrend sana.
Picha zilitrend. Nani ambaye alishanichukua miaka miwili hapa iliyopita? It's not miaka miwili, ni mwaka jana nafikiri, si ndio?
Okay.
Mlisha Rick. Naomba jibu hilo swali. Wewe unanijua.
Ricky.
Yeah. Huyu ananifanyaga interview mara nyingi. Ajibu hilo swali, namwachia yeye.
Swali la mwandishi liliporudi kwa mwandishi. Riki, tujibie.
Okay, kwa experience fupi na muda mfupi ambao nimefahamiana na Fahyma, kwa upande wangu sijai kugundua kwamba anajichubua. For sure iko hivyo. Sasa sijui kama wengine watakuwa na macho kuona kwamba anajichubua, it's okay.
Waambie kama ulishawahi kuniona pia na Sugu.
No, sijawahi.
Haya.
Justify yourself.
There is Sugu hapa jamani. Okay, thank you.
Haya, swali lingine.
Mimi? Ni mimi huyo? Na kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli? Sidhani.
Jamani, naruhusu swali moja la mwisho.
Sidhani, nafikiri sio mimi. Yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa inasikika sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako, na hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwako. Resti, hiki kitu unaweza kukiongelea vipi kwamba ile Wasafi nyumba ile ni ya kwako, ni mali yako, ya mtoto wako, ama si kweli?
Clear.
Swali limekulemea.
Swali gumu. Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Yeah, kuna uhusika fulani kidogo lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna uhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea. Lakini sina umiliki wa ile nyumba.
Lakini una share pale
Yani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
kwa mbali.
Kuna particles.
yani
Ukiuliza swali moja natosha. Naomba pasi mic pale tumalizie kwenye swali la mwisho, maana amenyoosha mkono muda mrefu kweli.
Haya, naitwa Saleh Kasim, Sokabona TV. Swali langu ni kwa Fahyma. Zilitrend voice note, unaongea na bodaboda akamchunguze Paula kwamba anaishi pale. Hebu ongea chochote kuhusiana na zile voice note.
Voice note.
Voice note za WhatsApp.
Kweli? Mimi? Eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo vitu. Hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi. Yeah, labda sasa ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia but it's not me, siwezi kusema uongo. Na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence. Yeah. Mtu atoke huko na evidence aje nayo, aseme huyu ni Fahyma. Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu, so kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
anasema usidadavue product.
Haya, waandishi mmepewa fursa na mmeitumia vizuri.
Anasema usidadavue product huyu.
Fahyma, umetuambia you are the new brand ambassador wa La Vista Organic Products and umetuambia kuna products nyingi, na kwa sababu unazifahamu ni vyema kabla hatujaondoka utuonyeshe
Yes. Yeah.
Hizi hapa, hizi hapa.
hizi hapa.
Oh.
Fahyma, tujibu swali langu au utanijibu pembeni?
Nini?
Nitakujibu pembeni. Uliulizaje kwani?
Ah, Fahyma, basi nitakuuliza tena pembeni.
Upo single mama?
Kauliza mister.
Siko single of course, yeah, siko single.
Wanasema kwenye mic.
Sipo single. Yeah. Eh?
Eh? Ah, sasa maswali haya.
Anasemaje?
Eti unapasha viporo.
Napasha kipolo? Ndo nini?
Hata uelewi ni nini maskini.
Ni nini kupasha kipolo?
Umeona sasa? Yaani ukiwekaga chakula kwenye friji huwa kesho yake unakitumia kula tena.
Yeah, nakula. Kwani kuna mtu anatupa chakula? Hawe, hamna mtu anatupa chakula.
Basi tutakuwa tumeelewana. Una
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.